Ibada, haikuwa ni dini zama za Mtume. Leo hii au baada ya kufa Mtume hayawezi kuwa dini. Qala Ibn al-Majishuni, anasema Ibn al-Majishuni ambaye ni mwanafunzi wa al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, anasema sami'tu Malikan yaqul, nimemsikia Imam Malik anasema man ahdatha, yule mwenye kuzua, fi hadhihi al-ummati shay'a, akazua katika umma huu kitu chochote, lam yakun alayhi salafuha, jambo hilo alilolizua hawakuwa wanalifanya waliopita katika umma huu, waliotangulia katika umma huu. Faqad za'ama anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama khana risala, mtu huyu atakuwa amedai na amemtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba amefanya khiana katika risala na ujumbe aliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ufikishe, kaufanyia khiana. Yoyote mwenye kuzua bid'a, akazua ibada yoyote, akazua jambo lolote, akaliingiza katika Uislamu kwamba haya ni katika mambo ambayo Waislamu ni sunna kuyafanya au ni wajibu kuyafanya, wakati Mtume hakuyafanya na wala hakuyatolea maelekezo tuyafanye, na wala Mtume alayhi salatu wassalam hakuwaelekeza masahaba na wao hawakuyafanya, na wala hakutoa maelekezo tuyafanye. Mwenye kuyaingiza mambo haya akayaita ibada, akatuambia tuyafanye kwa njia ya istihbab, njia ambayo ni ya lazima ambayo sio au sio ya lazima, njia ya wajibu au ambayo sio ya wajibu, mtu huyo atakuwa amemtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alayhi salatu wassalam hakutekeleza yale ambayo alitumwa na Allah, alifanyia khiana hii risala. Haya ni maneno ya Imam Malik rahimahullah ta'ala. Kwa mwenye kufanya hivyo atakuwa amemtuhumu Mtume, lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii siku ya Arafa tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kama Uislamu ni dini, kwa maana Uislamu umekamilika, Uislamu umetimia. Imam Malik anasema fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, yale ambayo wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake haikuwa ni dini, leo hii haiwezekani yakawa dini, haiwezekani kabisa yakawa ni dini. Ukiongeza jambo kalitoa mwenyewe akili mwako kwamba tulifanya Uislamu kwa njia ya wajibu au kwa njia ambayo sio ya wajibu, wewe utaona kama Mtume hakutekeleza. Ina maana unaongeza kile ambacho Mtume alikataa kukifikisha. Hii ni jambo la haramu. Walihtifal bil maulid an-nabawi lam yakun dinan fi zamani an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa dini. Kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama za Mtume haikuwa ni dini. Fala yajuzu an yakuna al-yawma dina, haifai leo hii kusherehekea mazazi ya Mtume ikawa ni dini. Sawa sawa kwa kusherehekea ni wajibu kwa yule ambaye amezusha au iwe ni sunna. Hili jambo sio dini, kwa sababu sunna na wajibu vyote hivyo ni dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haiwezekani jambo likawa ni dini zama zetu hizi naona hapo, wakati zama za Mtume ilikuwa sio dini. Kwa hiyo la yajuzu, haifai, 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 kwa sababu Allah amekamilisha dini. Dini imekuwa kama vile ni kiduara fulani, unaingia ndani yake. Ukiingia ndani ya dini hii unakuta mambo, unaambiwa swali, funga, toa zaka, waheshimu wazazi wako wawili, fanya hili, fanya kadha, fanya kadha. Haya mambo haya ambayo yapo ndani ya huu uzio huu, ndani ya hiki chombo, ndani yake maulidi haipo, haipo maulidi. Walislam, na Uislam huwa ad-dinu alladhi jaa bihi nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni dini ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika yale mafunzo ya Uislamu kusherehekea maulidi haipo.
Kusherekea maulidi haipo. Sasa kwa nini mnaiweka? Kwa hiyo sisi ambao hatusherekei maulidi tusisherekee, na wale ambao mnasherekea maulidi acheni. Acheni. Toshekeni na yale ambayo walitosheka nayo masahaba. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Sahabiyun jalil Abdullah ibn Mas'ud anatuambia kwamba fateni, fateni, yani mfateni mtume, wafateni masahaba zake, na wala msizushe mkaleta uzushi au mkawafanyia kazi. Hakika mshatoshelezwa, mshatoshelezwa na yale ambao ni wajibu kuyafanya. Anasema Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume sallam, ittabi'u subulana, fateni njia zetu. Ittabi'u subulana, fateni njia zetu. Fa in ittaba'tumuna, ikiwa mtatufuata sisi, faqad sabaqtum sabaqan ba'ida, mtakuwa mmefuzu na mmefaulu kufaulu kwa mbali, kwa hali ya juu. Mtafaulu mkitufuata sisi masahaba. Anatuambia Hudhaifa, tufuateni sisi. Lakini ikiwa nyie hamjatufuata, fa in khalaftumuna, ikiwa mtatuacha sisi mkawa hamjatufuata, faqad dalaltu dalalan ba'ida, mtakuwa mmepotea kupotea kwa mbali.